Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubainishia hapa kuonyesha utukufu wa Qur'ani tukufu na ubora wake baki ya vitabu vilivyotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisifu Qur'ani kwa sifa kubwa, akituelezea kwamba inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, kwamba Qur'ani hii tukufu inaongoza katika njia iliyo sawa kabisa. Ibn Jarir at-Tabari katika tafsiri kutafsiri aya hii, ambaye Ibn Jarir at-Tabari ni imamul mufassirina, aya kama hii atueleza katika kuifasiri katika tafsiri yake Jamiul Bayan an Ta'wili Ayil Quran, asema kwamba Mwenyezi Mungu asema inna hadha alqur'ana alladhi anzalnahu, hakika Qur'ani hii tuloiteremsha, ala nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume wetu Muhammad, yurshidu, inaongoza, kuongoza katika uzuri, wa yusaddidu man ihtada, na inamuongoza ikamuweka vizuri yule aliyeongoka. Lillati hiya aqwam, lisabili allati hiya aqwamu min ghairiha min as-sabil, kumuongoza katika njia iliyonyoka kabisa kuliko njia nyinginezo. Na hiyo wadhalika dinullahi alladhi, nao ni katika dini, ni dini kumuongoza katika dini ya Mwenyezi Mungu ambayo baatha bihi anbiyaahu, Mwenyezi Mungu alitumiliza kwa dini hiyo mitume yake. Wa huwa alislam, na dini yenyewe ni Uislamu. Kwa hivyo Qur'ani yaongoza waja wa Mwenyezi Mungu walioongoka katika njia iliyonyoka, na njia iliyonyoka ni Uislamu. Kuata njia zote ukafuata ule Uislamu, na hakuna njia iliyo bora iliyonyoka yenye Qur'ani kakuongoza wewe, kakuongoza katika kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah, kumpekesha Mwenyezi Mungu mmoja tu. Hakuna njia ya haki zaidi ya hii. Ikhwatul aizza, Qur'ani Mwenyezi Mungu ameisifu kwa sifa mbalimbali. Ukitembea katika Qur'an, innahu la Qur'anun majid, innahu la Qur'ani kadhaa. Mwenyezi Mungu ameisifu kwa sifa mbalimbali. Miongoni ya sifa ni hii aliyoisifu kwa Qur'ani yaongoza katika njia iliyonyoka kabisa. Qur'ani ni kitabu hakina ndani yake majongo, mara kaona mbona hapo, au kuvunjana maneno yake, ni maneno yaliyoshikana. Ndipo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuisifu Qur'ani kuwa ni Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, alisema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye amemteremshia mja wake, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkitaba, amemteremshia Qur'ani, Walam yaj'al lahu iwaja, lam yaj'al fihi shay'an min al-iwaj, hakufanya ndani ya Qur'ani kufanya jongo, la alfadhi fi alfadhihi, si katika matamshi ya Qur'ani hayana majongo, wala maanihi, wala maana ya Qur'ani hayana majongo kombo, walaysa fiha aibun, hakuna aibu ndani ya Qur'ani, au tanaqud, au kugongana. Qayiman, Mwenyezi Mungu amemteremshia mwenye mtume Qur'an qayiman, ay mustaqiman, iliyonyoka, la ikhtilafa fihi, hakuna tofauti ndani yake. Na ndipo Mwenyezi Mungu akasema, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lakini maadamu min indillahi hakuna kupatikana tofauti, mara ngongano, mara iko hivi, mbona maneno haya yaenda hivi, mbona hayashikani, hakuna ndani ya Qur'ani tofauti wala jongo. Fakhran naftakhir ikhwatul aizza, ni fahari kwetu sisi Waislamu kujifakhiri kwamba Mwenyezi Mungu alimleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukabahatikiwa sisi tukawa ni umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairal umma, ambayo ndio umma bora. Kisha tukapewa na Qur'ani, kilio kitabu kilicho bora kuliko kitabu wote, ambao kitabu hichi Mwenyezi Mungu alitukua ahadi ya kukuhifadhi, ya kukilinda, ndio ukawa mpaka leo tiko. Vitabu vilivyotangulia Mwenyezi Mungu hakutukua ahadi, ndio ukaona vilitiwa maneno na vikaharibiwa. Hii ni fahari kwetu. Fahari kama hii, ikhwatul aiza, yataka tuihifadhi na tuilinde na tuipige makamama kama namna aliwailinda mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama namna walioilinda masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliilinda Qur'ani, aliipenda Qur'ani kwa kuisoma, kwa kuifahamu, kwa kuifuata. Na hii ndio waliokuwa masahaba walokuwa kwamba wao wakisema tulikuwa tukitukua aya 10 kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukawa hatuwezi kwenda kutukua aya nyingine mpaka tuhakikishe tumezisoma, tumezifahamu, tunazifuata, tukashike aya nyingine. Na hiyo ndio Waislamu takatuwe namna hivi. Mtume alikuwa akiamrishwa kusoma Qur'an, utlu ma uhiya ilaika min alkitab. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akipenda kusomewa, kuisikia Qur'ani kwa mtu mwingine, kama anavyotuelezea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ibn Mas'ud, iqra alayya alqur'ana, nisomee mimi Qur'ani. Hadithi imekuja katika Bukhari na imekuja katika Muslim, nisomea Qur'ani. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqra'u alayka wa alayka unzila, nikusomee wewe Qur'ani na ili hali Qur'ani imeteremshwa kwako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, somea, napenda kuisikiliza kwa mtu mwingine. Ona, Mtume alikuwa akipenda kusikiliza Qur'an.
Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anasema, nikamshikia akasomea Suratu Nisa mpaka nikaja katika aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haulai shahida. Kifika hapo Mtume akwambia hasbuka alana, basi yatosha hapo. Ibn Mas'ud asema nikizunguka kumwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, macho yake tadrifani, yamimina machozi walia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul aiza, lazima tuipende Qur'ani kwa kuisoma, tuipende Qur'ani kwa kuifahamu, tuipende Qur'ani kwa kuifuata, ndio tutakuwa ni katika wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Ubay bin Ka'b, manake hawa kuna wana maswahaba Mtume mwenyewe aliwapasisha kwa Qur'ani. Mmoja ni Ibn Mas'ud, alisema khudhul Qur'ana min arba'a, tukueni Qur'ani kwa watu wanne. Walipasishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipewa shahada na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitajwa Ibn Ummi Abdi, Abdullah bin Mas'ud, Ubay bin Ka'b, Muadh bin Jabal, Salim Maula Abi Hudhaifa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ubay bin Ka'b, akamwambia Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi nikusomee wewe Qur'ani. Yule sahaba Ubay bin Ka'b staajabu, akamwambia Allahu sammani laka, Mwenyezi Mungu amenitaja mimi kwako wewe Mtume Muhammad. Mtume akamwambia Allahu sammaka li, Mwenyezi Mungu amekutaja wewe kwangu mimi nikusomee Qur'an. Faja'ala Ubay yabki, akawa Ubay walia kwa furaha. Ikhwatul aizab, huyo ni Mwenyezi Mungu. Sahaba kama huwa staajabu, Mungu ametaja jina langu kumwambia Bwana Mtume anisomee mimi Qur'an. Katika hadithi nyingine katika Sahihi Muslim akamwambia Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi nikusomee lam yakuni alladhina kafaru, kantajia na ile sura Mwenyezi Mungu aliamrisha. Kuna do, kumbe mimi na kimchu, hebu utajisikiaje wewe? Huyo ni Mwenyezi Mungu, chaje jina lako, kalia kwa ile furaha, si mchezo. Angalia, Mtume alikuwa apenda kusoma, apenda kusikiliza, asomewe na mtu mwingine, kuamrishwa kusoma. Lazima na sisi ndugu zangu, ikhwatul aizza, tuipendeni Qur'ani. Adaul Islam wanakwenda mbio, wanakwenda usiku na mchana kutuepusha mbali na Qur'ani, kwa sababu wajua Waislamu wakishikana na Qur'ani basi mambo hakuna la kuwa, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake walifaulu, wakautawala ulimwengu, wakaushika ulimwengu, si jambo jingine, walishikamana na Qur'an ndipo wakafaulu. Tulipoacha kushikamana na Qur'an ndipo tulipofeli. Sasa Qur'ani ambayo angalia iliyo na sifa na iliyo na mambo mazito, mambo makubwa, wewe mwenyewe ukubali, utake usitake, tajua haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahmad Shauqi rahimahullah asema kuisifu Qur'ani, alisema jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat, walikuja mitume wakaja na miujiza ikaondoka ile miujiza yao baada ya kufa kwao. Wajiitana bikitabin, wewe Mtume Muhammad ukatujilia na sisi na kitabu na Qur'ani ghairu munsarif, ambayo hakikuondoka. Ayatuhu, aya zake kitabu hicho, kullama tala almada, kila zinapokwenda zama, zinapopita zama, hupicha zama, jududun, zinakuwa mpya. Kila ikipita zama na wakati na miezi na miaka, ile Qur'an huwa mpya, haiwi kukuu. Yazinuhunna jamalu li'itiqi waliqidami, ule ukae na uzamani huzipamba zile aya, kila zikipitiwa na wakati huwa zile aya utaziona kama zimeteremka sahihi. Angalieni Qur'ani namna ilivyotukufu. Kila zikipitiwa na wakati Qur'ani huzidi kuwa kuona wewe Qur'ani mpya, huoni kutoka. Mfano, sisi Waislamu twasoma Suratul Fatiha kwa siku mara ngapi? Taona mara nyingi, mara nyingi twashika mfano twa Suratul Fatiha katika swala zetu tunazosoma, ikiwa mbali tuko nje tuko nini, ni nani anayeona kwamba mimi hii Suratul Fatiha imenichokesha? Kila tukisoma utaona bado mimi sijaiona, mimi labda sijaipata vizuri hii Qur'an. Kila ukisoma na kila ukiendelea utaona bado Qur'an yaitoa ile miangaza yake kuonyesha ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kisha maneno kama haya chuja chuadharau, chuja tusifanye lolote si chochote. Yasikitisha ikhwatul aizza. Sisi ni walimu wa madaris, twakumbushana wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Sisi ni walimu wa madaris, lakini yasikitisha sana kwetu sisi Waislamu. Masikitiko makubwa, mtoto wa Kiislamu kuanzia nasari sasa hana wakati tena, ni kwa yeye asubuhi 12 mpaka 12. Mtoto mdogo kama huu miaka mitatu minne, wewe kama baba, wewe kama mzazi, wafikiria utakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa ni mdogo kuanzia miaka minne mitano, hana wakati wa kwenda kusoma dini yake, atakuwa na wakati lini yule akishakuwa mkubwa? Utakwenda uambiwe na wale walimu wa skuli kwamba mtoto wako lazima Jumamosi aje skuli, kwa sababu ikiwa haji skuli atafeli. Mimi swala huuliza ni hii, tulifaulu lini sisi mpaka tukafeli? Tulifaulu lini mpaka tukafeli? Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na Qur'ani inawapa bishara waumini ambao ya'maluna as-salihat, wanaofanya wanaotenda mambo mema, inawapa bishara anna lahum ajran kabira, kwamba wao watakuwa na malipo makubwa, na malipo yenyewe ni pepo. Katika Qur'ani Ibn Jarir Tabari asema kullu shay'in fil Qur'ani ajrun kabir, ajrun karim, rizqun karim, huwa ni pepo. Wale walioamini wakafanya mema, basi Mwenyezi Mungu asema watakuwa na pepo. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie ni katika hao wenye kupata pepo kabisa. Hawawi sawa walioamini na wakatenda mema na ambao hawakuamini hawakufanya mema wawe sawa. Mwenyezi Mungu asema am hasiba alladhina jtarahu sayyiati An naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Je, wanafikiria, wanadhani wale ambao walofanya maovu kuwa sisi tuwafanye sawa kama wale walioamini na wakatenda mema, kufa kwao na kuhuika kwao kuwe sawa? Saa ma yahkumun, ni hukumu mbaya wanaoitoa, hawawi sawa. Mumin hawa sawa. Afaman kana mu'minan kaman kana fasika, kweli mumin atakuwa na mtu sawa na mtu fasik? Hapana. Wanaofanya mema na walomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mema, Mwenyezi Mungu atawalipa mema, na wafanyao maovu wakalomkufuru Mwenyezi Mungu wakafanya maovu watalipwa maovu. Innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hakika wale walioamini na wakafanya mema basi ni zao wao mabustani ya Firdausi kesho, pepo za Firdaus ni zao. Khalidina fiha, ni wenye kuingia huko milele. La yabghuna anha hiwala, wakisha kuingia hawataki kutoka kwa starehe ziliyoko. Ya Rabbi, tupe na sisi, tuingize na sisi jannatul Firdaus. Kwa hiyo mtu afa iman na amalu salih, la imana bila amal wala amal bila iman. Imani yako na matendo yako, haya ndiyo yenye kutuokoa kwa Mwenyezi Mungu, si mambo mengine. Imani ikisasa sawa sawa na matendo ya kisawa sawa, basi wewe ndiwe umeshafaulu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si jambo jingine. Si kwamba ati mpaka mtu alikuwa na mali, ule maskini, ule family fulani, ule ni kabila fulani, ule utoka fulani. Haa, Islamu angalia al-amal, al-iman wal-amalu salih. Wa anna alladhina la yu'minuna, na pia Qur'an yubashiruhum, wabashiria waumini kwamba wale ambao kwamba la yu'minuna bil akhirah, ambao hawaamini akhira, la yusaddiquna bil akhirah, a'tadna lahum, Mwenyezi Mungu sema tumewaandalia wao adhaban aliman, adhabu inaotia uchungu, fi daril jahim, katika nyumba ya moto wa Jahannam. Wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khair, mwanadamu anajiombea maovu juu ya nafsi yake kama namna anavyojiombea mazuri. Mwanadamu hujiombea mabaya akijiombea nafsi yake kama namna anavyojiombea mazuri. Ibn Abbas asema huwa du'a'u rajuli ala nafsihi wa waladihi inda dhajuri bima la yuhibbu an yustajaba lahu, ni mtu akajiombea mabaya juu ya nafsi yake, watoto wake, wakati ikiwa amekasirika au amepata tabu. Maanake mtu akaona ajabu, mtu vipi atajiombea vipi mabaya? Pengine mtu amepata mambo amemkasirisha, yani utasikia afadhali nifilie mbali, afadhali niangamie. Mtu mtoto wake, afadhali kuwa siku za mtoto ule akaangamia akafilia mbali. Ndio hivyo, mwombe mtu mtoto wake, Allahumma ahliku, Allahumma dammirhu, namna hiyo isiwe. Muislamu utaka uwe na msimamo. Ukipata mashida, ukipata uona pengine nitapata shida hizi, fadhali niondoke ulimwenguni kuliko shida kama hizi. Islamu ni mtu awe na imani, ukiwa na shida, ukiwa na raha, ukiwa na tabu, ukipatikana na matatizo, Muislamu uwe na msimamo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana linsanu ajula, mwanadamu tabia yake alajala, na haraka.
Yataajalu bidua ila nafsihi, hufanya haraka kujiombea nafsi yake na kila linalompita ndani ya moyo wake pasi na kutizama mwisho wake. Sio ikawa hivi ikawa hivi, yani haraka mwanadamu kuwa kujifikiria. Isiwe hivyo, mwanadamu ataka awe na subira, awe na kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akatuelezea, waja'alna al-laila wan-nahara ayataini famahawna ayata al-laili, asema tukaufanya usiku na mchana alamataini adhimataini, ni alama mbili kubwa, ala wahdaniyatina, kuonyesha upweke wetu, upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kamali qudratihi, na ukamilifu wa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kama kuna usiku kuna na mchana. Famahawna ayata al-laili ay tamasna al-laila faj'alnahu mudhliman litaskunu fihi, tukafuta alama ya usiku tukaufanya ni giza, litaskunu fihi, mupate kutulia. Kwa sababu mchana watu nakwenda mbio, umekwenda hiko, umechoka. Ile usiku unakuja kupumzika, kuyamaliza yale machofu uliokwenda mchana. Machofu ni ugonjwa kiwa mwanadamu ameingia katika mwili wake. Sasa dawa yake ni kule kupumzika, akalala mwanadamu kama ule. Sasa hii ni alama kubwa kwa Mwenyezi Mungu kuonyesha Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mungu ana nguvu, ametuletea usiku kuona sisi ni wenye kupumzika. Waja'alna ayatan nahari mubsira, tukaufanya alama ya ule mchana ni wenye kutoa miangaza, na lile jua likawa lenye kutoka likatoa mwangaza kama sasa mwangaza, kila mmoja akawa mwenye litabtaghu fadla min rabbikum, mwende mkatafute riziki zikitoka kwa Mola wenyu. Angalia mchana likisha kutoka jua, kila mmoja ndio ndio kutafuta maisha. Litatlubu fi nahari asbaba maashikum walita'lamu adada sinina walhisab, pia mujue idadi ya siku, ya miezi, ya miaka. Maana mpaka ipite siku, siku imalizike ende ndio utahesabu mwezi, mwezi kimalizika utahesabu mwaka, mpaka jua na mtaa, usiku na mchana zilizopita zaenda hivyo, ndipo tutapata kujua siku, tutapata kujua miezi, tutapata kujua miaka. Falailu liraha, usiku ni wa kupumzika, wasukun, wanahari lilkasbi wasai, mchana mba kwenda kuchuma na kwenda mbio kutafuta riziki za Mwenyezi Mungu. Wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, Mwenyezi Mungu asema na kila jambo katika mambo ya dunia na ya dini, bayannahu ahsana tabyini, tumeyaweka wazi wazi. Walaysa shay'un min amri hadha alwujudi matrukan lilmusadafati waljuzaf, hayakuwa mambo haya zinazopatikana ikawa zimeatwa rebe tu, hazijulikani, zaenda ovyo ovyo. Ikhwatul izza, hizi ni neema za Mwenyezi Mungu na lazima tukumbuke neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lao kama Mwenyezi Mungu alifanya usiku moja kwa moja, hakuna mchana, hebu niambia, ingekuwa maisha yako wapi? Au afanye mchana moja kwa moja, hakuna usiku, ingalikuwa mapumziko ya wapi? Lakini Mwenyezi Mungu asema wa min rahmatihi ja'ala lakumul layla wan nahara litasum kadha, katika rehema zake amewafanyia usiku mupate kutulia, akawapa mchana mwende mbio mtafute arzak. Mwanadamu lazima tukae na tuzingatie, twende mbio, twendao tuni, lakini tujue uko nani, uko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipeleka haya mambo. Dalili wazi, usiku unaingia, waenda mara watoka, waingia mchana, husikii kuna jambo hutujulisha kwamba usiku ingia sasa au mchana hutoka sasa, au ukiangalia basi leo usiku haijaingia, kumeharibika mitambo huko. Mambo ya Mungu yaenda Mungu, na mtu kwambia hakuna Mungu, hakuna Mungu. Nani alioacha mchana? Nani anaoingiza usiku?
Ni alama, lazima kuna anayefanya kazi hii na hakuna awezayo isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.